When peace like a river attended my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. My sin, not the part of this glorious star. My sin, not a part, but the whole is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. And Lord, haste the day when my faith shall be sight. The clouds be rolled back as a scroll. The trump shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. It is well with my soul. Oh. Amen.
Amen. Indeed, well,
Kwa kweli ni salama rohoni mwetu.
as we progress with our program, come to that period
Tunapokuwa tukiendelea na programu zetu, tumekuja katika ule wasaa ambao tunautafuta uso wa Bwana katika maombi.
seek the face of God in prayer. Remember, much prayer,
Kumbuka, maombi zaidi, nguvu zaidi.
much power. Give us this intercession prayer, this
Kutuweka katika maombi.
prayer. We have Lord
Katika kipindi hiki tutakuwa na Mzee Kilichi.
Good evening, God's people.
Habari za jioni watu wa Mungu.
It's time again for us to pray.
Ni wakati tena kwetu sisi tuweze kuomba, na wakati huu nitaomba muweze kusimama na Kufungua Biblia kutoka kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17 na 18.
At this point, I would like us to rise and open our Bibles to
Neno la Mungu linasema, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Concerning you. You will agree with me
Mtakubaliana na mimi kwamba tunaenda kuwa na muda wa programu hii na tunahitaji neema na nguvu ya Mungu kuweza kufanya sehemu ya pili ili iweze kufanikiwa. Kwa hiyo sasa ninaomba sisi tuanze kuomba kwa ajili ya nguvu ili wote tuweze kupewa nguvu zaidi na mchungaji wetu aweze kupata nguvu zaidi. Tuombe Mungu aweze kumpatia nguvu ya ajabu ili kuweza kumaliza ngwe hii ya pili. Tuombe ili Mungu aweze kuimwaga Roho wake Mtakatifu kwa kila mmoja wetu. Tunahitaji Roho wa Mungu kuweza kuwepo hapa. Tunahitaji Roho wa Mungu kutupatia mahitaji yetu. Tuombe pia kwa wale ambao wanafuatilia popote pale wapo hapa na kwenye vituo mbalimbali waweze kupata muda kutazama na kusikiliza. Tuombe kwa ajili ya mahudhurio. Tunahitaji watu wengi zaidi hapa kusikia na kusikiliza na kutoa roho zao kwa Mungu. Tusisahau
we find ourselves.
katika uchumi ambao tuko nao, kwa sababu Mungu mwezeshaji aweze kumpatia kila mmoja, aweze kutupatia mahitaji yetu, kutubariki zaidi na zaidi wiki hii tunapokuwa tukiomba tuweze kukumbuka wale ambao wanaumwa.
Even now, O
Baba, hata sasa tunajua kwamba wewe unatawala. Tunaomba uwepo wako katika eneo hili uweze kutawala, uweze kumbariki mhubiri, mbariki ambao wanatembea pamoja naye, kwamba jioni ya leo tuweze kusikia neno lako tena. Tunakushukuru kwa kutusikia, kwa sababu tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Thank you so much, Pastor,
Asante sana kwa kutupeleka katika kiti cha enzi. Mimi ninafurahi sana juu ya kile ambacho Mungu anakifanya duniani kote, na siku zote ni nafasi nzuri kuweza kushiriki habari njema pamoja nanyi.
Otokutu in Delta
Pale Otokoto katika jimbo la Delta tuna ubatizo zaidi, tunaweza tukasema amina.
We also have
Lakini pia tuna habari kutoka Luhiri District ambayo ipo kusini mwa Ivory Coast, na kwa kweli ni nzuri sana kusikia zaidi kutoka huko. Tulikuwa na batizo ambazo zinaendelea huko jana, lakini pamoja pia katika conference hii ya kusini magharibi. Tumshukuru Pastor Tio Erickson ambaye aliongoza ubatizo huu. Mungu akubariki sana mchungaji.
In the Akomadan district.
Lakini pale katika wilaya ya Akomada tulikuwa pia na namba kubwa tu ya batizo. Msikiliza, pale katika unioni ya kati tulikuwa na watu 65 wanaofuatilia, lakini jambo la kushangaza ni kwamba tuna takribani watu 2350, vituo 2350 nyumbani, majumbani. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunapaswa kumshukuru Mungu sana kwacho. Lakini tuna zaidi ya batizo 6,000 Ghana. Tunaweza tukasema amina. Lakini pia tunatambua jitihada za mchungaji Daniel. Mungu akubariki sana kwa kile ambacho unakifanya. Lakini kuna kitu ambacho pia nataka kukisema jioni ya leo. Tunataka kutambua wale ambao kwa kujitoa wametoa vile ambavyo wako navyo, rasilimali zao, ili kuweza kusukuma mbele kazi ya Mungu. Tunataka kutambua kazi na jitihada za Daktari Gideon Hene wa kutoka wa TV fulani huko. Hiki ndicho ambacho daktari huyu amefanya. Aliweza kutoa siku 14 za airtime kwa ili programu hii iweze kuwepo kwenye redio. Tunaweza tukasema amina. Sasa hii inasababisha viweze kufikiwa vituo 21,000 na sawa na Ameweza kuweka 21,000 dola za Kimarekani hizi kwenye programu hii ili watu waweze kupata, na inatutia moyo zaidi wengine waweze kusimama na kupeleka kazi ya Mungu mbele. Tunataka pia
Also let those who are in our francophone countries know that we're
wajue wale ambao kwenye nchi ambazo zinazungumza Kifaransa kwamba wale ambao wako Togo, Gabon, Burkina Faso, Madagascar, tunawasalimia sana ambao wapo kwenye hizo nchi ambazo zinazungumza Kifaransa.
who are in Togo, Gabon, vos rapports, need you to
Tunataka kujua kwamba tunataka kusikia pia kutoka kwenu. Tunataka kujua kile ambacho Mungu anakifanya katika maeneo yenu.
I believe that we
Lakini naamini pia kwamba tumekuwa tukibarikiwa kwa huduma ya Daktari Gail Murphy wiki hii, na ametubariki kila siku kwa karama ambayo Mungu amempatia. Na jioni ya leo pia ataimba wimbo unaoitwa,
shall live again. Let's listen and be blessed.
tusikilize wimbo huu ambao unaletwa kwetu na Daktari Gail.
Blessed, blessed are they who die in the Lord, for they shall live again to receive their reward. Through our sorrow we have hope, yet we cry and weep. But remember in God's word, death is only a sleep, for they shall live again. Oh, I know they'll live again. They will walk and talk and love and sing God's praises evermore. For I know they'll live again. Yes, they'll worship him again. For the promises, they shall live again. Walking through the shadow of death, we don't have to fear. We put our lives in God's hands and know that He is near at the final hour when this world comes to an end. Death will then be overcome, eternal life begins, and they shall live again. Oh, I know they'll live again. They will walk and talk and love and sing God's praises evermore. For I know they'll live again. Yes, they'll worship him again. For the promises, they shall live again. At the first resurrection, when the dead in Christ shall arise, we'll be caught with them together in the skies, and we shall live again. Oh, I know we'll live again. We will join our hands in love and sing God's praises evermore. For I know we'll live again. We'll worship him again. For the promises, we shall live again.
Hallelujah. Thank you, Mama. Hallelujah. Please let's be on our feet as we praise the Lord God Almighty.
Tunapomtukuza Mungu Mwenyezi,
Well, let's worship him.
tumwabudu.
As the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Lord, we lift up your name. With our hearts full of praise, be exalted, O Lord. Hosanna in the highest. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy is never come to an end. They are new every morning, every morning, every morning, every morning. Faithfulness, O Lord. They are new, they are new every morning. Faithfulness, O Lord, great is thy faithfulness. I just want to hear the voices alone. They are always new, oh Lord, your faithfulness, oh God. Thank you, Jesus. Oh, great your faithfulness, they are new.
Uaminifu wewe Mungu kwako ni mkuu. Ni wakati wa maombi. Tumeona wiki hii kwamba hakuna maombi mengi sana, hakujawahi kuwepo na maombi mengi ya kuzidi.
On Sabbath, after
Siku ya Sabato mara baada ya kuzungumza ujumbe, na tulikuwa na batizo na tulisafiri kutoka eneo hili kwenda kwenye kisima ambacho kipo katika eneo hili la chuo kikuu cha Lagos. Kuna kitu fulani kiligusa moyo wangu na kwa kweli kikaweka mzigo mzito kwenye moyo wangu mpaka sasa.
and has placed a burden And that burden is
Na mzigo huo ni kwa ajili ya wanafunzi ambao wanakaa katika kampasi hii ya chuo kikuu cha Lagos.
students of the university. We were
Tulivyokuwa tukienda tukielekea kwenye kisima, niliona wanafunzi wakicheza mpira kwenye viwanja vya mpira, wengine wakiwa kwenye miti wakisoma. Niliona wanafunzi wakifanya mambo tofauti tofauti,
And I said to myself,
na nikajisemea mwenyewe kwamba kuna kitu kizuri kinatokea katika eneo hili, lakini inatakiwa kifanyike nje ya eneo hili ambapo wanafunzi wapo.
but it needs to happen And as I prayed to
Na nilivyoomba kwa Mungu wetu,
I felt impressed that tonight
nikaona kwamba jioni ya leo tunapaswa kuombea wanafunzi ambao wapo katika campus ya chuo hiki. Mnasemaje?
But not only the students,
Lakini sio tu wanafunzi katika chuo hiki, lakini hata wanafunzi ambao wapo katika chuo cha sehemu ya Lagos, chuo cha umma cha Lagos.
even the students at Lagos State,
Sio tu wanafunzi ambao wapo katika eneo hili la Lagos, lakini wanafunzi wote katika vyuo vya Nigeria, lakini sio tu Nigeria, lakini pia Afrika pote, popote pale unaweza kuwa labda popote pale kwenye chuo ambacho upo, na tunataka kuwainua wanafunzi kwenye kampasi hizi jioni ya leo, kwa kuwa Injili ya Yesu Kristo ni kwa ajili ya kila mtu. Mnasemaje?
The gospel of Jesus Christ.
Injili ya Yesu Kristo ni kwa ajili ya mtu, kila mtu.
As part of the
Na ikiwa sehemu kama ishara ya ombi hili, nimewaalika rafiki zangu. Nina Nebo ambaye yeye ni mwenyekiti wa PCM hapa, mpiga makofi kwa ajili yake.
We have
Lakini pia tuko na Pelumi ambaye wajibu wake hapa hapa ni pigie pia makofi Pelumi.
responsibility We have Samuel,
Lakini pia tuna Samuel ambaye yupo katika chuo cha jimbo la Lagos, piga makofi kwa ajili yake. Lakini pia tuna mzee Olodayo ambaye yeye ni mkurugenzi wa PCM katika conference hii na katika Union Conference ya Magharibi mwa Nigeria.
Bow with me.
Tuombe.
Oh, gracious God, we
Mungu wetu wa neema, tunakuja kwako wakati mwingine tena.
You do not tire
Wala hauchoki sisi kukufuata kwako, lakini unatualika kuja,
and we approach
na tunakuja kwako kwa unyenyekevu, Mungu Mwenyezi, kukushukuru kwamba wewe ni Mungu wetu na hakuna kama wewe.
You are a faithful,
Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu pekee.
you are a true God. Oh, gracious God,
Mungu wetu wa neema, tunakuja jioni ya leo tukiwa na mzigo moyoni mwetu.
The burden on our hearts
Mzigo moyoni mwetu ni kwa ajili ya wanafunzi katika chuo hiki ambapo tupo hapa, ambapo ujumbe wako unatoka kutoka hapa.
not only for the students,
Sio tu kwa wanafunzi ambao wapo katika chuo hiki, lakini pia wanafunzi ambao wapo katika chuo cha jimbo la Lagos. Sio tu wale ambao wapo katika chuo kikuu cha jimbo la Lagos, lakini kwa wanafunzi wote ambao wapo kwenye campus mbalimbali ambao bado hawajasikia injili yako.
We ask, oh God,
Tunaomba Mungu Mwenyezi, kupitia nguvu yako, kupitia Roho Mtakatifu, kwamba maneno ambayo yanazungumzwa hapa yaweze kutoka katika chumba hiki na kugusa mioyo na kugusa akili.
We ask, oh God,
Tunaomba Mungu Mwenyezi kwamba wanafunzi wanapokuwa wakitembea na kuzunguka waweze kusikia kitu na wasiwe kama jinsi walivyokuwa siku zote.
Mungu, tunaomba wanafunzi wakiwa wanatembea karibu na eneo hili waweze kuona kitu fulani kwamba maisha yao siwe kama ilivyokuwa siku zote. Hata sio hapa, hata katika maeneo mengine, pote Afrika, pote duniani, tunaomba kwamba Roho wako aweze kuchukua meseji yako, waweze kusikia kitu fulani na waweze kuona kitu fulani, kwamba maisha yao yasiwe sawa sawa kama ilivyokuwa hapo kabla. Kwa hiyo Mungu, tunaomba wanafunzi hawa mbele yako leo hii. Tunaomba kwamba uwabariki. Tunaomba kwamba uweze kubariki akili zao wanaposoma. Tunaomba kwamba uweze kubariki mili yao wasiumwe. Bariki Mungu wetu. Tunaomba kwamba uweze kuwabariki wakiwa wanafanya mitihani. Tunaomba kwamba waweze kufanikiwa katika kile ambacho wanakifanya. Tunaomba Mungu kwamba baada ya kumaliza masomo yao kwamba uweze kuwapatia kazi. Tunaomba kwamba Mungu, zaidi ya kazi na kufanikiwa duniani hapa, tunaomba kwamba uweze kuwapatia tumaini. Wapatie tumaini ambalo linapatikana kwa Yesu Kristo pekee. Mungu Mwenyezi, tunatazama viongozi ambao wamesimama hapa. Tafadhali mbariki Nebo, mbariki Pelumi, mbariki Samuel wanavyoongoza, wasimame kama Danieli na waweze kuweza kumpeleka Yesu Kristo katika eneo hili. Tunaomba kwamba wabariki. Tunaomba kwamba uweze kuonyesha sura yao kwao, ili uweze kuonekana na jina lako liinuliwe na roho ziweze kuvutwa kwako. Kwa hiyo Mungu, tunawaacha wanafunzi hapa ambao wako hapa, tunawaacha wanafunzi viongozi hawa katika mikono yako iwezayo. Tunataka kushukuru zaidi Mungu kwa kile ambacho unakifanya, kwamba ambayo itakuletea sifa kwako. Tunaomba yote haya kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Watu wa Mungu waseme amina. Tusimame tena tunapokuwa tukimsifu Mungu, tukimsifu Mungu pamoja.
My eyes have seen, my ears have heard, my mouth will talk about the goodness of God. My eyes have seen, my ears have heard, my mouth will talk about the goodness of God. My eyes have seen, my ears have heard, my mouth will talk about the goodness of God. My eyes have seen, my ears have heard, my mouth will talk about the goodness of God. My eyes have seen, my ears have heard, my mouth will talk about the goodness of God. My eyes have seen, my ears have heard, my mouth will talk about the goodness of God. My eyes have seen, my ears have heard, my mouth will talk about the goodness of God. My eyes have seen, my ears have heard. The goodness of God. USA Baba, oh, my Edo people, are you here? USA Abuime, USA, USA, USA Baba,
Time for our theme song. You sound like you're ready to sing tonight. All our hope.
Imba kwamba tumaini letu lote.
All our hope. All our hope. God is our rock. God is our rock. On which we stand. All our hope. Is in you. All our trust. All our trust is in you. All our faith. All our faith is in you. Someday. Someday our troubles will end. Jesus. Jesus is coming again. To take us home. To take us home with him. All our hope is in you. One more time. All our hope is in you. All our hope is in you. God is our rock on which we stand. All our hope is in you. All our trust is in you. All our faith is in you. Someday, someday our troubles will end. Jesus is coming again to take us home with him. All our hope is in you. To take us home. To take us home with him. All our hope is in you. To take us home. To take us home with him. All our hope is in you.
Oh, put your hands together for our great mighty God.
Piga makofi, piga makofi kwa ajili ya Mungu wetu mkuu.
Our gracious God, all of our hope is in you.
Mungu wa neema, tumaini letu lote lipo kwako. Imani yetu yote, matumaini yetu yote yapo kwako. Tunajua wakati fulani kwamba shida zote hizi zitaisha.
Take us home again.
Tunajua kwamba wakati fulani tutapeleka nyumbani.
All of our hope, oh God, is in you. Be with us tonight as we hear your word and look forward to your soon coming kingdom.
Tumaini letu lote lipo kwako. Kuwa nasi jioni leo tunaposikia neno lako, tunategemea kurejea kwako, na tunaomba yote haya kupitia Yesu Kristo.
We pray these things in the name of your Son, Jesus Christ. And the people of God say, amen.
Leta watu wa Mungu waseme amina.
Amen. You may be seated.
Amina. Mnaweza mkaketi.
Good evening, Lagos.
Habari za jioni Lagos.
And good evening from Lagos. We are beginning of the second week.
Na habari za jioni kutoka Lagos.
What do you say?
Tupo mwanzoni mwa wiki ya pili.
We are at the beginning of the second week.
Mnasemaje? Tupo mwanzoni mwa wiki ya pili.
We have been having a wonderful time. Well, I've been having a wonderful time.
Tumekuwa na wakati mzuri kabisa. Nimekuwa na wakati mzuri.
What about you?
Vipi wewe?
We praise the name of the living God for what has happened over this past week and what will happen during the course of this.
Tunalitukuza jina la Bwana wetu Mungu aishie kwa kile ambacho kimetokea wiki iliyopita na kile ambacho kitatokea wiki hii.
Surely we have felt the presence of the Lord in this place, and surely by faith we know the presence of the Lord has gone through the airwaves, has gone through and now is resident on YouTube as people are listening, is resident on Facebook as people are listening, is resident at the downlink centers as people have been listening.
Kwa kweli tumeupata na tumeuona uwepo wa Mungu katika eneo hili, na kwa imani kabisa tunaamini kwamba uwepo wa Mungu upo katika eneo hili, na sasa wanafuatilia YouTube na ipo pia kwa Facebook, lakini pia ipo kwa wale ambao wapo katika vituo vinapopokea, na tunaamini kwamba Mungu wetu Mwenyezi anafanya kitu si tu hapa, lakini anafanya kitu maeneo mengi Nigeria, anafanya mambo mengi Afrika, anafanya mambo makubwa sehemu tofauti tofauti.
And we believe our mighty God is doing something not only here, but he's doing something in many places throughout Nigeria, many places throughout the continent of Africa, and many places around the world. What do you say?
Mnasemaje?
We have seen prayers answered. What do you say?
Tumeona maombi yakijibiwa.
We have seen chains broken.
Mnasemaje? Tumeona minyororo ikivunjwa, tumeona maisha yakibadilishwa, na tumeona Mungu akiwepo.
We have seen lives changed, and we have God move. We praise God. We praise God for what he has done, what he is doing, and what he will indeed do.
Tunamtukuza Mungu, tunamsifu Mungu kwa kile ambacho amekifanya, kile ambacho anakifanya na kile ambacho atakifanya kwa hakika.
What a mighty God we serve.
Kwa kweli Mungu mkubwa kabisa, tunamtukuza.
What a mighty God we serve.
Ni Mungu mkuu ambaye tunamwabudu.
Now, I like giving testimonies of what is happening.
Sasa ninapenda kutoa ushuhuda wa kile ambacho kinatokea. Nataka tu nishiriki pamoja nanyi vitu vichache.
I have been not necessarily concerned, but wonder how is it going to work?
Kidogo ninajaribu kuwaza itaenda kufanyaje kazi.
I will speak in English, there are many persons in this room who do not
Nitazungumza kwa Kiingereza, lakini kuna wengi ambao wapo hapa hawazungumzi Kiingereza.
speak Igbo
Watazungumza Igbo au Yoruba ama lugha tofauti tofauti.
or different languages. And the first light or the
Na Usiku wa kwanza naamini niliomba kwa Mungu kwamba nikizungumza watu watasikia kwa lugha zao wenyewe. Mnakumbuka ombi hilo? Mnakumbuka ombi hilo? Sasa siku zimekuwa zikienda na nimeshangaa na nataka tu niseme ukweli kwamba nimekuwa nikishangaa kwamba je, Mungu anafanya kitu fulani kweli? Je, Mungu anatokea kama siku ya Pentekoste kama watu walikuwa wakisikia kwa lugha zao? Na nilikuwa nazungumza kwa mchungaji Ojoule leo hii, na nilikuwa najaribu kuzungumza naye tu kwamba je, tunapaswa kuwa na wakati wa tunapaswa kuwa na utafsiri kwa wale ambao wanazungumza Yoruba. Na akasema kwamba, akaniambia kitu ambacho kwa kweli kilikuwa ni kizuri kabisa, na kwa kweli naamini kwamba imani yangu kwa Mungu ni kubwa zaidi. Aliniambia kwa kweli miito tayari inatolewa na watu ambao wanazungumza Yoruba wanafanya maamuzi, na hiyo inamaanisha kwamba kwa kweli wanaelewa kile ambacho kinasema. Mnasemaje? Tunasema amina. Mungu anafanya kile ambacho yeye pekee anaweza akafanya. Na kwa kweli neno linapotoka kwa Kiingereza watu wanasikia kwa lugha zao wenyewe. Mnasemaje? Na maamuzi kwa kweli yanafanywa kwa ajili ya Yesu Kristo, na kwa Mungu tunaurejesha utukufu na heshima na sifa.
Another testimony that just happened tonight. Usually,
Mara nyingi
when I come to this place,
ninapokuja katika eneo hili, ninakuja hapa katika mimbari, ninaunganisha vifaa hivi kuhakikisha tu kwamba vinafanya kazi, kuvijaribu tu.
And tonight,
Na jioni usiku wa leo
shortest test
ilikuwa ni jaribu fupi sana ambalo kati ambalo nimewahi kuifanya. Kwa kweli, kwa sekunde fupi tu kila kitu kilifanya kazi na nilitoka hapa juu.
and I was
Sasa niwaambie kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya jioni ya leo.
There is a man
Kuna mtu
who had a stroke
alikuwa amepooza. Alikuwa amepooza miaka miwili iliyopita.
2 years ago.
Miaka miwili iliyopita hakuweza kuongea.
He couldn't talk. 2 years ago, he couldn't walk.
Miaka miwili iliyopita hakuweza kuzungumza.
Years ago, struggling, but by
Miaka miwili iliyopita alikuwa anapambana, lakini sasa anaweza kuzungumza. Kwa neema ya Mungu sasa anaweza kwa kutumia mkongojo, anaweza akatembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa siku fulani alikuwa anasikiliza ujumbe ambao ulikuwa ukirushwa, na alisema akujiambia kwamba ninapaswa kuja eneo hili, lazima nije kutoka nyumbani kwangu nije kuwa katika eneo hili ambapo jumbe hizi zinazungumza na zinazungumza na moyo wangu.
And he said to himself,
Na akasema,
when I get there, I want to at least the speaker
nikifika hapo nitataka kuonana kidogo na mzungumzaji na niweze kuomba na mzungumzaji kabla hajahubiri usiku wa leo.
As I was leaving,
Sasa nilivyokuwa nikitoka mara baada ya kufanya majaribio yangu haya ambayo yalichukua tu muda mfupi kuliko muda wote ule, na nilikuwa tu ninaenda kwenye chumba changu cha kujiandalia, na huyo mtu basi akaja.
Do you hear what I'm saying?
Mnasikiliza kile ambacho nakisema? Hapo ndipo ambapo huyu mtu akaja, na nilikuwa na dakika 15 20 pamoja na tukaomba pamoja, na nilivyokuwa nikiomba na niombea, na aliniambia ushuhuda wake na kwamba amekuja hapa na yupo hapa amekaa eneo hili. Hemu jina la Bwana litukuzwe.
Has come tonight.
Amekuja hapa usiku wa leo, anaamini kwamba Mungu ana matumizi kwa ajili yake, na ushuhuda wake utakuwa Mungu atakaotumia kuleta wengine kwake.
Testimony God will use to bring others to his kingdom. What do you say?
Mnasemaje?
He's sitting here tonight, in this place tonight, I just want to let you know that God will honor his commitment to serve him.
Na amekaa hapa jioni ya leo, na amekaa hapa jioni ya leo. Nataka tu nimwambie kwamba Mungu ataliheshimu kusudi lake yeye kumwabudu yeye siku zote, na Mungu atafanya kile ambacho kinataka maishani mwake, na anasikiliza, na Mungu atamuinua kwa namna ambayo sio tu atakuwa anatembea na mkongojo, lakini atakuwa anatembea bila mkongojo.
And God will do what he's going to do in his life. And there is healing in his wings. And God will lift him up in such a way that he will not only walk with a cane, but walk without the cane. What do you say? And he'll have a testimony for our Lord and Savior Jesus Christ.
Mnasemaje? Na atakuwa na ushuhuda kwa Bwana Yesu Kristo.
We praise the name of the living God. Testimonies are happening right here in this place.
Ushuhuda, shuhuda zinatokea hapa.
Persons are being healed right in this place.
Watu wanaponywa katika eneo hili, minyororo inavunjwa katika eneo hili.
Chains are being broken right in this place. God is moving right in this place.
Mungu anaonekana katika eneo hili, na ninaamini kwamba anaonekana popote pale ulipo, Anaonekana popote ulipo kwenye Facebook, popote pale ulipo kwenye YouTube, popote pale ulipo hata kwenye vituo vya kupokea.
And I believe he's moving right where you are. Right where you are as you Listen on Facebook, right where you are, as you listen on YouTube, right where you are, even in the downlink centers. God is moving.
Mungu anaonekana, roho yake anaonekana, nguvu yake inaweza, anaweza Mungu na anaenda kufanya kitu fulani kwenye maisha yako.
His spirit is moving. His power is able. His power is capable. And God is going to do something in your life. What do you say?
Mnasemaje?
We praise the name of the living God.
Tunalitukuza jina lake Mungu, jina la Mungu muumbaji.
I got another bag
Nilipata begi jingine.
today. What do you say?
Mnasemaje? Leo hii nilipata begi jingine.
I got another bag today. What do you say?
Nilipata begi jingine jioni.
It's a lovely bag.
Mnasemaje? Ni begi zuri.
It's a lovely bag, and by God's grace, there'll be a bag tomorrow.
Ni begi zuri, na kwa neema ya Mungu kutakuwa na begi kesho.
Amen.
Amina.
So let's put your hands together for a bag tomorrow.
Basi tupige makofi tena kwa begi kesho.
But the Lord is not only blessing me.
Lakini Mungu si tu ananibariki mimi.
Where is Sister Gail? The Lord is not only blessing me.
Dada Gail yuko wapi? Mungu tu sio kama ananibariki mimi pekee, Mungu anambariki pia dada Gail kwa begi lake.
The Lord is also blessing Sister Gail with her own bag. You see, God brings each person their own bag.
Mungu analetea kila mtu begi lake.
What do you say? So I have my bag.
Mnasemaje? Kwa hiyo mimi nina begi langu, ana begi lake.
She has her own bag. Put your hands together for Sister Gail's bag.
Pigeni makofi kwa ajili ya dada Gail.
Oh, we praise the name of the living God.
Pigeni makofi kwa ajili ya dada. Tunalitukuza jina la Mungu aishie.
Oh, and Elena, our guest that has come with us, Elena Kuneka Kennedy, why don't you stand?
Oh, Lena, simama, simama.
She got her own bag. You see, just blessings are just falling all around.
Ana begi lake pia.
Amen.
Amina, amina.
Amen. God be praised.
Amina, amina. Mungu atukuzwe.
God be praised.
Mungu atukuzwe.
So tonight,
Jioni ya leo
we start our second and final week. Have you been having a good time?
tunaanza wiki yetu ya pili na ya mwisho. Je, umekuwa na muda mzuri?
Have you been having a good time?
Je, umekuwa na muda mzuri?
Have you been having a good time?
Je, umekuwa na muda mzuri?
By God's grace, we will continue to have a good time in the Lord as we continue during the course of this week.
Kwa neema ya Mungu tutaendelea kuwa na muda mzuri kwa Mungu tunapokuwa tukiendelea na wiki hii.
But let me recap what we have done so far.
Sasa nataka nikumbushie kidogo kile ambacho tumekwisha kufanya tayari.
Why did God send Jesus to the earth?
Kwa nini Mungu alimtuma Yesu Kristo duniani?
That's the first question we ask ourselves, and say it with me.
Hiyo ni swali la kwanza tulijiuliza.
God sent Jesus to do what?
Mungu alimtuma Yesu kufanya nini?
Oh, you can do better than that.
Kurejesha.
God sent Jesus to do what?
Unaweza kufanya zaidi.
A relationship between humanity and divinity.
Mungu alimtuma Yesu kufanya nini? Kurejesha uhusiano uliopo kati ya uungu na wanadamu.
God sent Jesus to do what?
Mungu alimtuma Yesu kufanya nini?
Divinity from humanity. God sent Jesus to do what?
Kufunga uungu na Mungu alimtuma Yesu kutuonyesha namna ya kuwa washindi, na alimtuma Yesu kutusaidia kuwa washindi.
How to be victorious. And God sent Jesus to do what? Help us how to be victorious. One more time. God sent Jesus to do what?
Mungu alimtuma Yesu kurejesha.
God sent Jesus to do what?
Mungu alimtuma Yesu kufanya nini?
God sent Jesus to do what? And God sent Jesus to help us be victorious.
Mungu alimtuma Yesu kufanya nini? Na Mungu alimtuma Yesu kutusaidia kuweza kuwa washindi.
We also consider together the question, is the Bible believable?
Na tuliangalia pia kwa pamoja swali, je, Biblia inaaminika?
Is the Bible believable?
Je, Biblia inaaminika?
And we put the Bible on the witness stand so the Bible could make a case for itself.
Na tuliweka Biblia katika kizimba ili basi Biblia iweze kujitetea.
So the Bible could make a case for itself.
Sasa Biblia ingeweza kujitetea yenyewe, tukaiweka Biblia kwenye kizimba na sisi tukaangalia Danieli chapter ukurasa, tuliangalia unabii wa Mungu ambao Nebukadnezar aliweza kupata kwenye njozi.
So we put the Bible on the witness stand and we took ourselves to Daniel chapter 2. And in Daniel chapter 2, we learned about this prophecy that King Nebuchadnezzar received in a dream, and he didn't remember the dream, much less the interpretation of the dream.
Tukaona namna ambavyo Danieli aliweza, Danieli mtu wa Mungu akamtafuta Mungu na Mungu akampatia ndoto pamoja na tafsiri ya ndoto, akizungumzia juu ya falme Babeli kama ufalme uliokuja ukaanguka, Wamedi na Wajemi kama ufalme uliokuja ukaanguka, Uyunani kama ufalme uliokuja na ukaanguka, Roma kama ufalme uliokuja na kuanguka.
But Daniel, a man of God, he sought God in prayer, and God gave him the dream and the interpretation of the dream. And it talked about these kingdoms. Babylon is a kingdom that rose and fell. Medo-Persia as a kingdom that rose and fell. Greece as a kingdom that rose and fell. Rome as a kingdom that rose and fell. And today we have divided Europe.
Na leo tupo katika Ulaya iliyogawanyika ambao wanajaribu kuungana lakini hawatashikamana, kama ambavyo chuma na udongo haviwezi kuchangamana.
They seek to mingle together, but they will not cleave together, just like iron and clay will not mix together. And then we talked about the stone cut out of the mountain, and we recognize that that stone is Jesus, and in the stone is Jesus, and he comes to set up his everlasting kingdom.
Na tulizungumza pia kuhusiana na hili jiwe ambalo lilitoka kwenye mlima, na jiwe hili tunaona kwamba ni Yesu, na Yesu ni jiwe, anakuja kuleta ufalme wake wa milele.
All the kingdoms before rose and fell, but the kingdom of God will last forever.
Ufalme zingine zote zilikuja zikapita, lakini ufalme wa Mungu utakuwepo milele.
What do you say?
Mnasemaje?
Daniel chapter 2, the kingdom of God, heaven will set up a kingdom which shall never be destroyed.
Ufalme wa pili, Danieli 2, Mungu ataleta ufalme wake ambao hautavunjika, hautatokoma.
We ask a question.
Tukauliza, je, ni muda gani
What time is it? As we live in these days, we see the headlines, we see all the wars that are happening around us, we see the famine and the pestilences and the scourge that are happening all around us, even in our own homes.
tunapokuwa katika njia dunia hizi? Tunaona vichwa vya habari, vita vinavyotokea, tunaona njaa, magonjwa, mambo mabaya yanatokea kwetu.
We see all of the concerns And we ask the question, what time is it?
Tunaona mambo mbalimbali yakitokea, na tunajiuliza, je, itakuwa ni lini?
A similar question that the disciples asked Jesus, what shall the sign be of your coming?
Swali hilo hilo ambalo wanafunzi walimuuliza Yesu, je, itakuwa ni ishara gani za kuja kwako?
When will be the end of the age?
Je, mwisho itakuwa ni lini?
And Jesus in Matthew chapter 24 talked about more than 20 signs, and these signs have been fulfilled, and some of these signs are being fulfilled right now.
Na Yesu katika kitabu cha Mathayo 24 akizungumza zaidi ya ishara 20. Ishara hizi zimekwisha timia na zingine zinaendelea kutimia sasa hivi, na ishara zingine zinazungumzia Makristo wa uongo, manabii wa uongo, vita na
Some of these signs we talked about: false Christs and false prophets, wars and rumors of wars, cries of peace, but no peace, famines and pestilences, earthquakes and sexual immorality, homes falling apart, violence filling our lands, and economic uncertainty, all in Matthew chapter 24, as Jesus telling his disciples of these signs that would speak to the end of the age.
tunazungumza amani, njaa, masuala ya magonjwa na masuala mazima ya uzinzi, familia zikivunjika, changamoto mbalimbali za kiuchumi, zote hizi katika Mathayo 24 Yesu anawaambia wanafunzi ishara ambazo zitakuwa zinazungumzia mwisho wa siku.
But in that same chapter of Matthew chapter 24 and verse 14, the greatest of the signs was the gospel to all of the world.
Lakini katika sura hiyo hiyo Mathayo 24 anasema kwamba ishara kuu itakuwa ni injili kwa ulimwengu wote, na Biblia inasema na injili hii ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kama ushuhuda kwa mataifa yote, na kisha sasa mwisho huo utakuja.
And the Bible says, and this gospel of the kingdom shall be preached in all of the world as a witness to all of the nations, and then the end will come. Which gospel? This gospel of the kingdom will be preached right here in Lagos, right through the instrumentalities of YouTube and Facebook and the satellite, all over Nigeria, all over the continent of Africa, all over the world.
Injili hii ya ufalme itahubiriwa hapa Lagos kupitia vyombo mbalimbali, YouTube, Facebook pamoja na satellites, kote kote kupitia Nigeria, kote katika bara la Afrika, kote duniani, na injili hii
And this gospel shall be preached in all of the world as a witness to all of the nations, and then the end will come.
itahubiriwa ulimwenguni kote kama ushuhuda kwa mataifa yote, na kisha sasa mwisho utakuja.
We also concluded that if the signs predicted by Jesus, if they have happened or they are happening, what does it mean?
Na tukahitimisha kwamba kama ishara zilizotabiriwa na Yesu kama zimekwisha tokea au kama zinatokea, inamaanisha nini?
It means we're living when?
Inamaanisha kwamba tunaishi katika siku za mwisho.
In last days. Can I say that again?
Naomba niseme tena hiyo tena, kama ishara ambazo Yesu alizitabiri zimekwisha tokea au zinatokea, inamaanisha kwamba tunaishi katika siku za mwisho.
If the signs that Jesus predicted have happened or are happening now, they mean that we're living in the last days. We also looked during the course of the week on the love letter that was written by God, written in his own hand, written by his own finger.
Tulitazama pia katikati ya wiki hii tuliangalia barua ya upendo ambayo iliandikwa na Mungu, ikiandikwa na mkono wake mwenyewe, ikiandikwa na kidole chake mwenyewe.
A love letter that we know that was pure and true and right.
Barua ya upendo ambayo tulijua kwamba ilikuwa ni ya kweli na ya haki, na tulijua kutoka kwa mtunga Zaburi kwamba sheria ya Mungu ni kamilifu.
And we know from the psalmist as he describes it, the law of the Lord is what? The law of the Lord is? The law of the Lord is perfect, converting the soul.
Sheria ya Mungu inabadilisha roho, inapatia hekima.
The testimonies of the Lord are making wise the simple. The statutes of the Lord are rejoice in the heart.
Sheria za Mungu zinapatia furaha katika moyo.
The commandment of the Lord is enlighten the eyes.
Sheria za Mungu
One more time, the law of the Lord is converting the soul.
sheria ya Mungu ni inabadilisha tumaini, lakini pia shuhuda za Mungu zinawafanya watu kuwa na hekima, na sheria za Mungu zinaleta furaha ndani ya moyo.
The testimonies of the Lord are making wise the simple. The statutes of the Lord are rejoice in the heart. The commandments of the Lord is enlightening the eyes.
Amri za Mungu zinaongoza macho yetu.
We also agree together that God's law is what?
Lakini pia tulikubaliana pamoja kwamba sheria ya Mungu ni msingi wa kiti chake cha enzi.
It's the foundation of his throne. It is what? The foundation of his throne.
Ni msingi wa kiti chake cha enzi.
God's law is the basis of morality.
Tunaona kabisa kwamba ni msingi wa maadili, na sheria ya Mungu ni kiwango cha hukumu, lakini sheria ya Mungu ni njia ya kufikia uhuru wa kweli na furaha ya kweli, na ni ulinzi kutoka kwenye maisha ambayo yatatumaliza.
God's law is the standard for judgment. God's law is the pathway to true freedom and true happiness. And God's law is the protection from a life that will destroy us. We also learned together that when you wrap it all together and look at the law of God, we know that there's one word that describes it, and that one word is,
Lakini pia tulijifunza pamoja kwamba ukiweka pamoja yote haya, tunajua tu neno moja ambalo linaweza kuelezea sheria ya Mungu, na neno hilo ni upendo. Neno hilo ni upendo.
and if we love God, if we love God, we will indeed keep his commandments.
Na kama tukifahamu, tukimpenda Mungu, na kama tukimpenda Mungu, kwa kweli tutazishika amri zake.
What do you say?
Mnasemaje?
And in keeping those commandments of God, all 10 of them, which includes the fourth that says, remember the Sabbath day.
Na katika kuzishika amri za Mungu 10 zote ambazo zinajumuisha ya 4 ambayo inasema ikumbuke siku ya Sabato.
Remember the Sabbath day to keep it holy.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
6 days shalt thou labor and do all thy work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God.
Siku 6 utafanya kazi na kufanya mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
This day, the seventh day, not the first day, not the second day, third, fourth, fifth, or sixth day, but the seventh day.
Siku hii, siku ya saba, sio siku ya kwanza, sio ya pili, sio ya tatu, sio ya nne, ya tano, ya sita, lakini ya saba.
This day, God did what to it?
Siku hii Mungu alifanya nini?
He blessed it, he sanctified it, and he did what on it?
Aliibariki. Mungu aliitakasa na akafanya nini?
He rested on it. One more time, God blessed it, God sanctified it, and God rested on it.
Akapumzika kwenye hiyo. Wakati mara nyingine Mungu alibariki, Mungu aliitakasa na Mungu alipumzika katika siku hiyo.
We also concluded that the Sabbath is not only a day, but it is a sign.
Pia tulihitimisha kwamba Sabato sio tu siku, lakini pia ni ishara, ishara ambayo tunamwabudu Mungu yeye pekee, na ni ishara kwamba tunampenda Mungu kwa ukuu wake, tunamwabudu na tunampenda kwa ukuu wake.
It is a sign that we worship God the Creator exclusively. It is also a sign that we love God, the Creator, supremely. We worship him and we love him supremely. Remember the Sabbath day
Kumbuka, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase.
to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all of thy work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God.
Siku sita utafanya mambo yako yote, na siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
The Sabbath.
Siku ya Sabato ilitolewa katika uumbaji, ilitolewa pia Sinai, ilitunzwa na watu wake, ilitunzwa na Yesu Kristo, ilitunzwa na wanafunzi.
It was given where? At? It was given also at? It was kept by his? It was kept by? It was honored by the? It's a sign of God, and it will be kept in the new earth.
Ni ishara ya Mungu na
One more time. It was given at? Is given at?
ilitolewa siku ya uumbaji, lakini pia ilitunzwa na watu wake, ilitunzwa na Yesu, ilitunzwa na wanafunzi, na ni ishara ya Mungu na itatunzwa pia katika nchi mpya na mbingu mpya.
Kept by his? Kept by? Honored by? Sign of God, and kept on the new earth. But we learned something else this week on Friday,
Tulijifunza pia kitu kingine wiki hii siku ya Ijumaa,
that after
na kwamba
we hear about the gospel of Jesus Christ and accept this gospel,
tukisikia Injili na kuikubali Injili hii, kwamba ni lazima tuweze kuchukua uamuzi waziwazi, na tunapochukua uamuzi waziwazi ni kubatizwa.
that we must go all the way and make a public stand. And we make that public stand through baptism. And there's only one true baptism, and that's baptism that there is immersion under water, dying to the old way of life and burying the sins beneath the water and rising up into newness of life.
Na kuna ubatizo wa kweli mmoja. Kuna ubatizo wa ubatizo, na ni ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji, kufa katika njia zote zako, unazika dhambi zako chini ya maji na unainuka katika upya wa maisha.
But we ask the question, why and how important is the matter of baptism?
Na tukajiuliza swali, kwa nini na inakuwaje na ubatizo ni wa muhimu kwa namna gani?
And here's what the Bible says, as Jesus answered Nicodemus in the night, most assuredly I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God.
Sasa katika kama ambavyo Yesu alimjibu Nikodemu kwamba amini amini nakwambia, kama mtu asipozaliwa tena kupitia maji na Roho hawezi kurithi ufalme wa mbinguni.
That's what the Bible is saying. That's what Jesus is saying.
Na hicho ndicho Biblia inasema, hicho ndicho ambacho Yesu anasema, yule aaminie
He who believes, as the apostle writes in the book of Mark, he who believes and is what?
yeye aaminie na amebatizwa, yeye ataokolewa.
Baptized will be what? Can I say that again? He who believes and is what?
Naweza niseme tena hiyo, yeye aaminie na amebatizwa, yeye ataokolewa.
Baptized will be what? So baptism is something very important, my friends.
Sasa ubatizo ni kitu ambacho ni cha msingi sana.
We can hear this gospel, we can accept this gospel, but we need to go all the way into the watery grave of baptism, putting away the past, turning away from past things and burying our sins beneath the watery grave of baptism, rising up into newness of life in Jesus Christ.
Tunaweza kusikia injili hii, tunaweza kuikubali injili hii, lakini tunataka kwenda kwenye kaburi la maji, tuweze kuzika mambo yetu ya nyuma, kuyaacha, tuyazike, tuzike dhambi zetu katika tuweze kuinuka katika upya wa maisha katika Yesu Kristo.
He who believes and is baptized will be,
Yule anayeamini na kubatizwa ataokolewa.
amen.
Amina.
So all of that
Yote
in 7.5 minutes what we did in 1 week.
hayo kwa dakika 7.5, na ndicho ambacho tumefanya wiki iliyopita.
What do you say? In 7.5 minutes, we did that
Mnasemaje? Kwa dakika 7 tu tulifanya hivyo
in 1 week.
kwa wiki moja.
But tonight,
Lakini jioni ya leo tutaenda kuangalia katika mada inayosema
we're going to look at the topic, grave deception. Say it with me. Grave deceptions.
udanganyifu mkubwa.
One more time.
Mara nyingine udanganyifu mkubwa.
Grave deceptions. Let's hear from the man in the street.
Tuangalie kutoka kwa kijana mtaani.
Dear viewer, Kelvin back again on the streets with you today, and I have one question for you.
Watazamaji, ni Kevin mtaani tena. Nina swali moja tu kwa ajili yenu.
What happens when we die?
Ni kipi kinatokea unapofariki?
Let's hear from you.
Hem, tusikie kutoka kwako.
According to the Bible, if you're a sinner, your spirit goes to hell, straightforward.
Kulingana na Biblia, kama wewe ni mdhambi, unaenda motoni moja kwa moja na roho yako inaenda mbinguni.
Your spirit goes to hell. But then the spirit of a believer or a child of God goes to a place, I think known as the third heaven.
Na kwa yule ambaye ni mwamini, yeye anaenda kwenye eneo ambayo inaitwa kama mbingu ya tatu, sijui inaitwaje.
I'm actually not that sound in Bible. When someone dies, when a person dies, if you're a Christian, of course, you're supposed to go to heaven.
Mtu akifa, nafikiri kama ni Mkristo unaenda mbinguni, kutegemeana na uhusiano wako na Mungu.
Depends on your relationship with God, actually. You get, and if you're not a Christian, I don't know where you're going to go to.
Kama ni Mkristo, kama sio, sijui unaenda wapi.
Right. When they die, their spirit leaves their body and they go to heaven or hell.
Watu wakifa roho zao zinatoka zinaenda mbinguni au kwenye moto.
Yeah. It depends on their intentions because some people are sinners, some people are saints.
Inategemeana na kile ambacho mtu unakilenga. Wengine ni wadhambi, kwa hiyo
So if you are going to use that, the sinners are going to go to hell, while the saints will be in heaven.
kuna wengine wanaenda motoni, wengine wanaenda mbinguni.
I believe that they go to hellfire because from what we were taught in the Bible, they said we are born with the original sin, and even though we don't have the original sin, at least every human has sinned and falling short of the glory.
Naamini kwamba wanaenda motoni. Tumezaliwa na dhambi asili na kila mwanadamu ametenda dhambi na utukufu wa Mungu.
The street. The question was, what happens when we die?
Mnaona, swali lilikuwa ni nini kinatokea?
And you heard some of those responses. Well, those who are Christians, they go to heaven, and those who are not Christians, well, I don't know where they go.
Mmesikia majibu. Kuna wale ambao ni Wakristo wanaenda mbinguni na wale ambao sio Wakristo sijui wanaenda wapi.
Some said that some go straight to heaven and some go to hell.
Wengine wanasema wengine wanaenda moja kwa moja mbinguni, wengine wanaenda motoni.
And others, as they responded, they were not necessarily sure what was the answer to that question.
Na wengine wanasema walivyokuwa wakijibu hawajui ni jibu ni lipi.
But I believe tonight when we look at the Bible, as we look at the Word of God, we will be able to answer that question.
Lakini naamini jioni ya leo tunapotazama Biblia, tunapotazama neno la Mungu, tutakuwa na uwezo wa kujibu swali hilo.
What do you say?
Mnasemaje?
death
Tunakutana na kifo kila siku.
every day. I've experienced death in my family. Many of you in this room may have experienced death in your own family.
Nimekutana na uzoefu wa kifo kwenye familia yangu. Nafikiri wengi wenu pia mmekutana na vifo kwenye familia, na wale ambao mnafuatilia mmepata vifo kwenye familia.
Many of you online may have experienced death in your own family. But the question that is asked is death the end?
Lakini swali ni kwamba je, kifo ni mwisho?
When a person dies, is death the end?
Mtu akifa, je, kifo ni mwisho?
In some religious traditions, when a person dies, there is this tradition of reincarnation, and they come back in another form.
Kwenye madhehebu mengine mtu akifariki, kuna kwamba wanarudi tena, mtu akifa kwamba wanarudi tena, kwamba wanakurudi tena kama mnyama, kurudi tena katika uhai.
And oftentimes they come back in a form of an animal. Reincarnation in some religious traditions. I was talking with someone today, and they advised me, even in the African context, the tradition exists in the names that people may get.
Kwa dini zingine tutaanza na mtu fulani mwingine ambao walisema kwamba Afrika kuna hii kitu pia.
Some may get a name like Tunde has come back.
Kuna watu wengine wanaweza kaitwa Tunde kwamba amerudi tena, lakini wengine wakiweka baba mbele yake, Baba Tunde, baba ambaye alikuwa yuko vizuri amerudi tena, au wanasema Yetunde, mama ambaye alikuwa yuko vizuri amerudi tena, kwamba kurudi tena katika uhai kwa namna nyingine.
But then when they put Baba in front of it, Baba Tunde, the father who was good has come back. Or they put Yetunde, the mother who was good, has come back. Reincarnation, a person has come back in another form. But what really happens when you die?
Lakini nini kinatokea mtu ukifariki?
What really happens when you die?
Nini kinatokea pale ambapo unakufa?
Do you go straight to heaven?
Je, unaenda moja kwa moja mbinguni?
Do you go straight to hell?
Au je, unaenda motoni?
Do you go somewhere in between, just hanging out, going through a period of suffering that can determine if you keep going to heaven or you might just have to go down to hell?
Je, unaenda sehemu fulani katikati hapo? Katikati hapo labda unapata changamoto fulani ili uweze kuona kama unaenda mbinguni au utaenda tu kuzimu.
What really happens when you die?
Je, nini kinatokea ukifariki?
I want to tell you, my friends, that there's some grave deceptions that are out there that really relate to the matter of death.
Nataka niwaambie rafiki zangu kwamba kuna udanganyifu mkubwa wa kutisha ambao unaendana na kifo.
Here's one of the first of two grave deceptions that I want to share with you tonight.
Mmoja kati ya udanganyifu mkubwa ni huu hapa.
The first grave deception is a person does not really die.
Wa kwanza, udanganyifu mkubwa ni kwamba mtu kwa kweli hafi, lakini roho inaendelea kuwepo nje ya mwili, kwamba ipo tu sehemu fulani.
The soul continues to exist outside of the body and is just floating around somewhere. Ghosts, spirits occupying houses, ghosts and spirits occupying abandoned places.
Mizimu, roho mbalimbali zinajaza nyumba, lakini kwamba zinajaza maeneo mbalimbali.
The Iwim in Yoruba. Did I get that right, Professor?
Je, Irim katika lugha ya Yoruba,
The Iwim in Yoruba. The phantom. Ghosts just floating around.
kitu kinaitwa phantom, wale ambao wapo wanazunguka, sio kwamba wamefariki kweli.
Not really dead. But in some cultures and some places, there is a respect for ancestors that they are watching over us, and it leads them to worship, and it leads to libation, pouring out wine and alcohol and various spirits, worshiping the ancestors and the elders who have passed on.
Lakini katika tamaduni zingine kuna ile heshima ambayo wanapewa wale wazee waliopita, ambao tunafanya tuwaabudu, tunatoa wine, lakini tunatoa pombe tukiwaabudu wale ambao ni wazee waliopita.
What happens
Nini kinatokea?
really when we die?
Nini kinatokea pale tunapofariki?
I want to suggest to us this morning, I want to declare, not suggest, I want to declare to you that if you see a family member walking around who has died, it is not your family member, it is a demonic force.
Nataka niseme waziwazi kwamba ukimuona baba yako, kumbuka, unapomuona ndugu yako amefariki afu anatembea, huyo ni pepo.
Can I say that again? I'm just being real and speaking the truth.
Nasema tena, naomba tunizungumze ukweli.
If you see a family member walking around who has died, it is not a family member, it is a demonic force.
Kama ukimuona ndugu yako anatembea na alikuwa ameshakufa, wala sio ndugu yako huyo, ni pepo tu.
When you believe in the Bible, when you believe in the Bible that we have tested and put on trial and we have come to agree that it is timeless and trustworthy and true.
Unapoamini Biblia, unapoiamini Biblia ambayo tumeiona na tumekubaliana kwamba ni ya muda wote na inaaminika na ni ya kweli, unapoamini Biblia utajua kwamba mtu anapofariki ameenda kupumzika, kulala, na hawajui chochote kile.
When you believe in the Bible, you will know that a person who dies goes to sleep and they know not anything. But if you see a family member walking around and just invading and occupying your space, it is a demonic force.
Lakini ukimuona ndugu yako ambaye alikuwa amekufa anatembea na yupo kwako, jua tu hiyo ni nguvu ya kipepo.
But what does the Bible say?
Biblia inasemaje?
No wonder.
Biblia inasemaje?
For Satan himself can transform himself into an angel of light.
Kwamba shetani mwenyewe anaweza akajibadilisha na kuwa kama malaika wa mwanga.
Therefore, it is possible for demonic forces to transform themselves into person that you think you know and you have known before, but they have died.
Kwa hiyo inawezekana kabisa kwa mapepo kuweza kujibadilisha na kukua katika mtu ambaye unamfahamu na ambaye ulikuwa unafahamu, lakini wameshakufa.
Grave deception.
Uongo mkubwa, udanganyifu mkubwa, rafiki zangu.
Grave deception, my friend. That's grave deception number one.
Huo ni udanganyifu mkubwa na wa kwanza.
Grave deception number two.
Udanganyifu mkubwa wa pili, mtu anapokufa wanaenda moja kwa moja mbinguni.
When a person dies, they go immediately to heaven. When a person dies, they go immediately to heaven.
Mtu anapofariki wanaenda moja kwa moja mbinguni.
Oftentimes,
Mara nyingi utaona watu wakiwa wanazungumza kwenye mimbari kwamba baba yangu, mama yangu wananitazama sasa mimi sasa hivi, wanafurahi kwamba mtu akifa wanaenda moja kwa moja mbinguni bila kujali maisha ambayo wamefanya, bila kujali vitu ambavyo wamefanya. Kwa kweli baada ya kufa ni mbinguni. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 9:6 inasema kwa kuwa wanaoishi wanajua kwamba watakufa, lakini waliofariki hawajui lolote. Wale waliofariki wanajua kwamba watakufa, wanaoishi, lakini wafu hawajui neno lolote. Nini kinatokea mtu anapofariki? Je, roho haifi au kuna kufufuliwa tena? Nini kinatokea mtu akifariki? Je, wamelala tu wanaposubiria au je wako mbinguni? Nini kinatokea mtu akifariki? Je, tunaweza kupata tumaini kwamba ambalo ni zaidi ya kaburi? Nini kinatokea mtu anapofariki? Je, ni wapi tunapata majibu yote haya? Mimi nawapendekezea neno la Mungu, mnasemaje? Ninawapendekezea neno la Mungu, tunaweza tukapata jibu. Twende kwenye kitabu cha kwanza, kwenye kitabu cha kwanza, kwenye kitabu cha kwanza cha Biblia, kitabu cha kwanza cha vitabu 66. Kitabu ni Mwanzo 2. Andika mafungu haya kila napoyataja, andika. Nataka uende na uweze kusoma wewe mafungu haya ili uweze sio kwamba usikie kutoka kwangu, usikie moja kwa moja kwenye neno la Mungu ili uweze kusoma mwenyewe. Unasemaje? Kitabu Mwanzo 2:7, na Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Niseme hiyo tena, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Au hautaelewa kwa kuona tu fungu hapa kwenye skrini, labda utapenda hesabu. Naomba niseme kwa hesabu. Udongo ongeza roho sawasawa na mtu aishie. Udongo, mavumbi ongeza na roho ni sawasawa na mtu aishie. Sasa kile kutoka ardhini pamoja na pumzi ya Mungu ni sawasawa na kiumbe kiishicho. Mtu akawa kiumbe hai. Roho iishie ni sawasawa na mtu aishie. Najua mko na mimi. Roho ishiwe na inamaanisha mtu aishie. Sasa roho hii ni nini? Je, haifi? Je, inaweza ikafa kweli? Tuangalie pamoja kwa pamoja. Kitabu ni Ezekieli 18:4. Biblia inasema, tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana wangu. Biblia inasema, tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Na jina lingine kwa roho manake ni katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 25, Biblia inasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake atafanyaje? Ataipoteza. Na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Inaendelea kusema, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Je, mnaona? Mnaona sehemu ya kwanza ya fungu inasema, kwa mtu atakaye kuokoa nafsi yake ataipoteza. Ataipoteza, lakini mtu yoyote atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Lakini Biblia inaendelea kusema, kwani atafaidiwa nini? Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Rafiki zangu, Mungu tu ndiyo hafi. Naomba niseme tena, Mungu tu ndiye hafi.
Immortal means imperishable.
Kuna kitu kinachokufa, lakini kuna vitu ambavyo havifi.
Only God is immortal.
Mungu tu ndiye hafi.
The Bible never uses the term immortal soul or immortality of the soul.
Biblia haiwezi kutumia neno kutokufa kwamba roho haifi, haitumii, ila Mungu pekee ndiye hafi.
Only God is immortal. Another text for you to write down, 1 Timothy 1 and verse 17.
Biblia fungu lingine Timotheo wa kwanza 1:17 inasema, sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza sasa kwa mfalme wa milele asiye, unasemaje hapa?
Now to the King eternal. Can I say that again? Now to the King what? Eternal. Now to the King eternal. What else? Immortal, invisible, to God who alone is what?
Atakufa. Kwa Mungu ambaye yeye ndiyo milele.
Be honor and glory forever and ever. Amen. Now to the King eternal, immortal, only God is immortal.
Hawezi ni Mungu wa milele. Mungu pekee ndiye hafariki.
He who is blessed and the only potentate, the King of kings, the Lord of lords, who alone has immortality, dwelling in unapproachable light.
Yeye ambaye amebarikiwa, yeye ambaye ni muweza kwa yote, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ambaye yeye anaishi milele, Mungu pekee.
Only God is immortal.
Mungu pekee ndiyo anaishi milele.
What do you say?
Mnasemaje?
This whole idea came out of Greek philosophy,
Wazo lote hili lilitoka kutoka katika falsafa ndogo kabisa ambayo ikizungumzia kwamba roho haifi.
taught about the soul being immortal. They taught that the soul was some distinct entity which had a life on its own.
Walidhani kwamba roho ni kitu fulani chenyewe chenyewe ambacho kina maisha yake yenyewe, lakini Biblia inaonyesha kwamba wanadamu ni
But the Bible teaches that human beings are an integrated unit of physical, mental, and spiritual. These components are inseparable.
wanaunganisha vitu ambavyo havitenganishi, lakini Mungu pekee ndiye huishi milele.
Only God is immortal. The Bible teaches, my friend, the Bible that we find to be trustworthy, timeless, and true.
Biblia inafundisha, rafiki zangu, Biblia ambayo tunaiamini, Biblia ambayo ni ya muda wote, Biblia inafundisha kwamba kifo ni kama tu usingizi, na anayeamini, mwamini ambaye anakufa katika Kristo ni yuko salama kama vile alikuwa amelala mikononi mwa Yesu.
The Bible teaches that death is like asleep. And the believer who dies in Jesus Christ is as secure as if they were sleeping in the arms of Jesus. What do you say?
Mnasemaje?
The Bible teaches that death is indeed asleep.
Biblia inafundisha kwamba kifo ni usingizi.
But spiritualism and New Age philosophies, they also teach that the soul is immortal.
Lakini mambo haya ya kiroho na falsafa inafundisha kwamba roho pia haifi, lakini Biblia inasema Mungu pekee ndiye ni wa milele.
But the Bible says only God is immortal. In 1 Corinthians, another text for you to write down and read when you go home.
Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15, tazama na kupatia, sio tu
Behold, I tell you a mystery. We shall not all, what does the Bible say? We shall not all sleep, but we shall be changed.
kwamba hatutalala sote, lakini
We shall be changed in a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet.
tutabadilishwa katika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
For the trumpet will sound, and the dead will be raised incorruptible, and we shall be changed.
Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Death, my friends, according to the word of God, is asleep.
Kwa kifo, ndugu zangu, kulingana na Biblia ni usingizi.
My father, I loved him.
Baba yangu nampenda, alifariki, amelala.
He died. He's asleep. My mother, I loved her.
Mama yangu nilimpenda, alifariki, amelala.
She died. She's asleep. Your brother, sister, family member, they have died and they are asleep.
Kaka yako, dada yako, baba yako, ndugu yako wamefariki, nao pia wamelala.
And if they have died in Jesus Christ, when he comes, they will rise again at the trumpet sound, and incorruptible, corruptible will put on incorruptible, mortal will put on immortality.
Na kama wamelala katika Kristo, anaporudi watainuka tena katika parapanda, na huu wa kuharibika utavaa ule usioharibika, na ule utakao watabadilishwa.
They shall be changed. My friends, when God created Adam,
Mungu alipomuumba Adamu
he placed his breath within him, not an immortal soul.
aliweza kuweka pumzi yake kwake, sio kwa mtu ambaye hatafariki.
The Bible says, formed of the dust, and he breathed into his nostrils breath of life.
Aliumbwa kwa mavumbi na akapulizia kwenye pua zake.
He didn't say an immortal soul, the breath of life, and man became a living soul.
Hakusema kwamba alisema ni pumzi ya uzima, na Mungu na mtu akawa ni kiumbe aishie.
The Lord, Genesis 2, chapter 7, as I repeat this text once again, and the Lord formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul.
Na katika Mungu akamuumba mtu kutoka kwenye mavumbi, akapulizia pumzi na mtu akawa nafsi hai.
Death, my friend, is creation in reverse.
Kwa hiyo kifo, ndugu zangu, ni uumbaji kwa kinyume.
Write that one down or say it with me. Death is creation in which way?
Kifo ni uumbaji kwa kinyume.
Reverse. Death is creation in reverse.
Kifo ni uumbaji kwa kinyume.
Does the Bible say the soul goes back to God?
Hicho ndicho ambacho Biblia inasema.
It says what goes back to God?
Roho inaenda kwa Mungu.
The spirit goes back to God.
Inasema nini inaenda kwa nyume? Inaenda kwa Mungu.
Let's read it here.
Ni roho inaenda kwa Mungu.
Then the dust will return to the earth as it was, and the spirit will return to God who gave it.
Tusome kwenye kitabu cha Mhubiri, na roho itarudi kwa Mungu ambaye aliitoa.
For God formed man of the ground, and he breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul.
Kwa kuwa Mungu alimuumba Mungu kutoka katika mavumbi na akapulizia kwenye pua zake pumzi ya uhai, na mtu akawa nafsi hai.
Not an immortal soul, a living soul.
Sio roho ishiyo, Akaweka pumzi ya uhai.
He breathed the breath of life in him. When that person dies, that breath that God gave goes back to God.
Sasa yule mtu akifa, ule pumzi inaenda kwa Mungu.
What do you say?
Mnasemaje?
The Old Testament Hebrew word for spirit is ruach, which means breath.
Tuna neno la Kiebrania kwa roho ni hu, ambayo inamaanisha pumzi.
The spirit, my friend, and the soul, they are different.
Roho na pumzi ni tofauti.
God formed man of the dust of the earth, breathed into his nostrils the breath of life, and man indeed became a living soul.
Mungu alimuumba mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhini, akapulizia pumzi ya uhai, na mtu kwa kweli akawa akiumbe, akawa ni nafsi hai.
The Bible teaches, my friend, that death, the breath, and spirit are the same thing.
Biblia inafundisha kwamba
Job chapter 27 and verse 3, write this one down.
pumzi pamoja na roho ni kitu hicho hicho. Kitabu inaandika hiyo, kitabu ni Ayubu 27:3.
All the while my breath is in me and the Spirit of God is in my nostrils.
Wakati wote pumzi ipo ndani na roho wa Mungu ipo katika pua zangu, kwamba wakati wote pumzi yangu ipo kwangu mimi na roho wa Mungu ipo katika pua yangu.
So the Bible is saying the breath and the spirit are the same thing. All the while my breath is in me and the Spirit of God is in my nostrils. Can I try to explain this in a little way, in an illustration here?
Naomba kidogo nielezee hiki
Here's a bulb. Here's a bulb. Maybe I can illustrate it with use of a bulb.
niweze kuzungumzia kuhusu bulb.
You have the bulb, but it has no light. It needs something to have some light.
Una bulb na haina mwanga.
But then maybe the Nigerian electrical company, what do we call them here in Lagos?
Labda hapa Nigeria, labda hii kampuni ya umeme Nigeria,
Whatever the name of the company is, they send electrical power to your house, and you plug in the lamp, and the lamp now has some light.
kampuni yote inayotuma inayoleka umeme nyumbani kwako, ile taa inakuwa na mwanga.
But what happens when you plug out the lamp?
Sasa nini kinatokea pale ambapo ukitoa hii taa?
The power doesn't stay in the bulb. The power goes back to the person who sent it, the Nigerian electrical company.
Wala umeme hauendelei kubaki lakini umeme unarudi kwa yule ambaye ametoa nguvu hii.
Do you understand what I'm trying to say? So God who breathed the breath of life and man became a living soul, when that person dies, when that person is turned off and death comes, the breath goes back to God who sent it.
Je, unaelewa? Kwa hiyo sasa Mungu ambaye alipumzia pumzi ya uhai na mtu akawa nafsi hai, pale mtu akifariki ile pumzi inaenda kwa Mungu, Mungu ambaye ameituma.
So since the power to create life is with God, his spirit, which gives life, returns to him.
Roho yake ambayo inatoa uhai inarudi kwake.
Is there consciousness in death? Several questions we're trying to ask and answer tonight because this is a very difficult subject.
Je, kuna ufahamu katika kifo?
Many of us have experienced death in our families.
Wengi wetu
Many of us know of others who have experienced death in their families.
wamekumbana na kifo kwenye familia zetu. Wengi wetu wamekumbana na kifo.
This is a very difficult subject.
Hiki ni kitu kigumu kabisa.
What happens when a person dies?
Je, nini kinatokea mtu anapokuwa amefariki?
Is there consciousness after death?
Je,
Well, what does the Bible say?
kuna kuelewa chochote?
Psalm 146 and verse 4. His breath goeth forth, he returneth to his earth.
Tuangalie kile Biblia inachokisema kwamba pumzi yake inatoka na anarudi kwenye mavumbi.
In that day his thoughts perish. That's what the Bible says.
Katika siku hiyo mawazo yake yote yanaisha.
His breath goeth forth, he returneth to his earth. In that very day his thoughts perish.
Siku hiyo anarudi mavumbini, lakini siku hiyo mawazo yake yote yanafutika.
Death, my friends,
Kwa kweli ndugu zangu, kifo ni usingizi.
is asleep. Can I say that again?
Niseme tena hiyo.
Death is a what?
Kifo ni nini?
Can I say that again? Death is a what?
Niseme tena hiyo. Kifo ni nini?
It is asleep until Christ's second coming.
Ni usingizi mpaka ujio wa pili wa Yesu Kristo.
The dead know nothing.
Wale waliofariki hawajui chochote, wamelala.
They are asleep. The dead are not coming back to you.
Wale waliofariki hawarudi kwako tena, wamelala.
They are asleep. If you see a family member, if I saw my father, if I saw my mother, that's not my father, that's a demonic force.
Na kama ukimwona ndugu, kama nikimuona mama yangu, nikimuona baba yangu, huyo sio baba au mama yangu, hiyo ni nguvu ya kipepo.
If I saw my mother, that's not my mother, that's a demonic force.
Kama nikimuona mama yangu, sio mama yangu, hiyo ni nguvu ya kipepo.
And I want to let you know, around this place there has been some demonic forces, and by God's grace and through the prayers that we have prayed and lifting up the name of Jesus, we have broken the chains of those demonic forces in this place.
Na nataka niwaambie hapa kumekuwepo na nguvu za kipepo, na kwa nguvu za nguvu kupitia maombi ambayo tumeomba na kuinua jina la Yesu Kristo, tumevunja minyororo ya nguvu za kipepo eneo hili.
Death, my friends, is asleep until the second coming of Jesus Christ.
Kifo, ndugu zangu, ni usingizi mpaka kurudi kwa Yesu Kristo.
Psalms 13 and verse 3, consider and hear me, O Lord my God, enlighten my eyes lest I sleep the sleep of death.
Tusome Zaburi. Nitazame Mungu, nipatie mwanga katika maisha yangu mpaka pale nitakapolala.
My friends, as I skip along here,
Rafiki zangu, ninaporuka hapa,
I want to let you know that God is the one that gives life.
nataka mfahamu kwamba Mungu ni ambaye anatoa maisha.
What do you say?
Mnasemaje?
Let me say that again.
Naomba niseme tena, Mungu ndiye ambaye anatoa maisha.
God is the one that gives life. And after death, the spirit and the breath goes back to God.
Na mara baada ya kifo, roho wake na pumzi yake vinarudi kwake.
And that dust of which we were made, that body Back to the earth from which it came.
Na kwamba mavumbi ambayo tulitengeneza kwayo, Mwili huo unarudi tena ardhini, mavumbini ambapo ulitoka.
Let me say that again. God is the one that gives life.
Niseme tena, Mungu ndiye ambaye anatoa.
Can I say that again?
Naomba niseme tena, Mungu ndiye ambaye anatoa nini?
God is the one that gives what? God is the one that gives life.
Mungu ndiye ambaye anatoa uzima.
We are dust without his breath.
Sisi ni mavumbi bila pumzi yake.
What do you say?
Mnasemaje?
We are dust without his breath.
Sisi ni mavumbi bila pumzi yake.
Every heartbeat that we take is a gift that is sustained by his grace.
Kila mdundo wa moyo ni zawadi ambayo inatoka kwa Mungu kwa neema yake.
What do you say? Every breath is a gift sustained by his grace.
Mnasemaje? Kila pumzi ni zawadi ambayo inatolewa na neema yake.
Every moment of consciousness is a gift sustained by his grace.
Kila wakati wa kujitambua ni zawadi ambayo inatolewa na neema yake.
Without God, we are nothing.
Bila Mungu sisi si chochote.
Without God, we are nothing.
Bila Mungu sisi si chochote.
And it's just because of the death of Jesus Christ on a cruel cross, his burial and his resurrection that we have the right eternal life after death.
Na ni kwa sababu tu ya kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, akazikwa na akainuka, sisi tuna haki ya kuishi milele mara baada ya kifo, kwa sababu Yesu alivyofariki, alivyozikwa na akainuka tena.
Because when Jesus died, buried, and rose again, here's what the Bible says in 1 Corinthians 15 and verse 55, and we can say as well today, O death, where is thy sting?
Hiki ndicho ambacho Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza 15:55. Tunaweza tukasema leo tena kwamba ku wapi uwe mauti kushinda kwako?
O grave, where is thy what?
U wapi ewe mauti uchungu wako?
Victory. Because of Jesus.
Kwa sababu ya Yesu alikufa, akazikwa na akainuka tena, akalipa dhambi zote.
He died, was buried, and he rose again. He paid our penalty for our sins, for the wages of sin is death.
Kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti.
He died our death. He was buried, but he rose again.
Alikufa, akazikwa, lakini aliinuka tena.
And now we can be able to say, O death, where is thy sting?
Na sasa tunaweza kusema kwamba kuwapi kushinda kwako ewe mauti?
O grave, where is thy victory? If I die, I sleep.
Kuwapi kushinda kwako ewe mauti? Na kama nimekufa, ninapumzika tu, nimelala.
If I die in Jesus, when he comes, I will rise to see him again.
Kama nikilala kwa Yesu, akija nitainuka kumuona tena.
What do you say?
Mnasemaje?
Well, thanks be to God
Lakini asante, shukrani ziwe kwa Mungu ambaye anatupatia ushindi, ushindi kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
who gives us victory through our Lord and Savior, Jesus Christ. He died our death on Calvary. He paid our price on Calvary.
Alikufa pale msalabani, alilipa gharama zetu pale Kalvari.
But thanks be to God who gives us the victory through Jesus Christ our Lord.
Tumshukuru Mungu ambaye anatupatia ushindi kupitia Yesu Kristo.
Well, my friends, 1 Thessalonians 4 and verse 16, here's what the Bible says.
Rafiki zangu, Wathesalonike wa kwanza, Biblia inasema kwa kuwa Mungu mwenyewe, niseme tena hiyo, kwa kuwa Mungu mwenyewe, kwa kuwa Mungu mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
For the Lord himself. Can I say that again? For the Lord himself. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ shall do what? Rise first. Let's say that again. For the Lord himself, not Gabriel or Moses or Elijah, for the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first.
Tuseme tena, kwa sababu Bwana mwenyewe, sio Gabrieli, sio Musa, sio Eliya, kwa kuwa Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Then we which are alive, because there are some who may not experience death before Jesus comes again.
Kisha sisi tulio hai, kwa sababu kuna ambao hawatakufa kabla Yesu hajarudi.
Then which we are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
Sasa sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
No one has gone on before.
Na hakuna yeyote ambaye ameshaenda juu.
They are dead and asleep.
Kuna ambao wamekufa na kulala, lakini kama umekufa kwa Kristo utainuka kwanza, na wale ambao walikuwa wanaamini kwa Kristo watakuja pamoja.
But if you're dead in Christ, you shall rise first, and those that remain that were living in Christ will be caught up together. Caught up together in the clouds to meet the Lord in the air, and there we shall live and meet with the Lord forevermore.
Watanyakuliwa pamoja na kukutana na Bwana hewani, na kisha
What do you say?
tutamlaki Bwana na kuishi na kuwa na Bwana milele.
So your family member
Kwa hiyo ndugu yako
who has died,
ambaye amefariki,
they are asleep.
wamelala.
The dead
Waliofariki hawajui lolote.
know nothing. The body has gone back to the earth from which it came.
Mwili umerudi mavumbini ambako ulitoka,
The breath which came from God has gone to God who gave it.
lakini pumzi ambayo ilitoka kwa Mungu imerudi kwa Mungu ambaye aliitoa.
But the dead who have died in Christ, when the trumpet of the Lord shall sound, they shall rise.
Lakini wale waliokufa ambao wamekufa kwa Kristo, pale parapanda itakapopulizwa watainuka kwanza.
And those of us who have lived, and those who may remain and have lived according to the will of God, will be caught up together in the air.
Na wale kati yetu ambao wameishi na wale ambao watabaki wakiwa hai kulingana na neema ya Bwana watainuliwa pia hewani.
If your family member was a believer, you as a believer, you too will see your family again.
Na kama ndugu yako alikuwa ni mwaminio, wewe kama mwamini, na wewe pia utaonana na ndugu yako, utaonana naye tena.
Her name Jasmine.
Jina lake ilikuwa ni Jasmine.
Her name
Jina lake
was Jasmine.
ilikuwa ni Jasmine.
My wife and I,
Mke wangu na mimi,
after we got married and after some years, determined the time had come
mara baada ya kuwa tumeoana na mara baada ya miaka kadhaa, kulingana na muda ambao ulikuwa umefika kwa ajili ya sisi kuweza kujaza ulimwengu.
for us to help populate the earth. Say amen.
Msema amina.
And on this day,
Siku hii fulani
we heard the news from the doctor
tulisipata habari kutoka kwa daktari
that something was not going right,
kwamba kuna kitu hakikuwa sawa sawa,
and they had to have an emergency surgery.
na ilipaswa kuwa na kidogo kufanyiwa operation kidogo.
Just 26 weeks into the pregnancy.
Si wiki 26 tu mara baada ya wiki 26 tu mara baada ya ujauzito.
Just 26 weeks into the pregnancy. They said if we could hold on just a little while longer and make it to 30 or 32, everything would be all right.
Kama tungesubiri kidogo na kusubiri kufika wiki ya 32, kila kitu kilikuwa sawa sawa.
But just 26 weeks into the pregnancy,
Lakini wiki ya 26 mara baada ya ujauzito kuna dharura ikapatikana
emergency surgery. And Jasmine
na Jasmine akazaliwa.
was born. She could fit
Angeweza kukaa hapa katika kiganja cha mkono wangu.
in the palm of my hand. We hugged her.
Tukamkumbatia,
We cried over her.
tukamlilia,
And 12 hours later,
na masaa 12 baadaye
she was gone.
alifariki.
But I believe one day
Lakini naamini siku moja, ninaamini siku moja
that when Jesus comes again,
Yesu atakaporudi tena nitamuona Jasmine tena.
I will see Jasmine again. Not as someone in the palm of my hand, but someone with an incorruptible body, someone with an immortal body.
Sio kama mtu katika mkono wangu, lakini mtu akiwa na mwili usioharibika, mtu ambaye akiwa na mwili ambao hautakufa.
For the Bible says, when the trumpet of the Lord shall sound, dead in Christ shall rise.
Kwa kuwa Biblia inasema parapanda ikilia na Yesu akaja, wale ambao watakuwa wamebaki na wameishi katika kumpenda Mungu watanyakuliwa mawinguni.
Those that remain who have lived a life according to his will shall be caught up together with them in the clouds to live with him evermore. And I believe the same place where we placed Jasmine in the ground as she sleeps, God will raise her.
Na ninaamini kwamba sehemu ile ile ambayo tulimuweka Jasmine kwenye ardhi, Yesu atamuinua na tutakuwa na uwezo wa kumuona tena.
And we will be able to see her again. My friends,
Rafiki zangu,
death is difficult.
kifo ni kigumu sana.
Death for the unbeliever is even more difficult.
Kifo kwa yule ambaye haamini ni changamoto zaidi, lakini kifo kwa yule ambaye anaamini ni usingizi tu.
But death for the believer is just asleep. And when Jesus comes, he'll wake us up out of that sleep.
Na Yesu anaporudi atatuinua na kutoka kwenye huo usingizi.
For the Lord himself. For the Lord himself.
Kwa kuwa Yesu, kwa kuwa Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na hao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
to meet the Lord in the air. And so
Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
shall we be forevermore.
When the trumpet of the Lord shall sound, time shall be no more. And the morning breaks eternal, bright and fair. When the saved of earth shall gather over on the other shore, and the
When the roll,
When the roll
Majina yaitwapo,
up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, I'll be there.
how many of you, when the roll is called up yonder, you want to be there?
wangapi? Majina yaitwapo mnataka kuwepo pale?
How many of you, when the roll is called up yonder,
Wangapi majina yaitwapo mnataka kuwepo pale?
you want to be there? My friends,
Rafiki zangu,
death is asleep.
kifo ni usingizi.
For the unbeliever,
Kwa wale ambao hawaamini,
death is the end.
kifo ni mwisho.
But for the believer,
Lakini kwa aaminie, kifo ni usingizi tu.
death is just asleep. For when the trumpet of the Lord shall sound,
Kwa kuwa parapanda ya Bwana italia, na waliokufa katika Kristo watainuka, na wale ambao wamebaki wako hai kwa pamoja watanyakuliwa kuonana naye mawinguni.
and the dead in Christ shall rise, and those that have lived and remained and did not experience death, together they'll be caught up to meet him in the air. Corruptible, putting on incorruptible.
Hii ya kuharibika itavaa kutokuharibika, na ile ya kufa itavaa ile ya kutokufa.
Mortal, putting on immortality. Caught up
Tutanyakuliwa
with Jesus, our Savior and our Lord, to live with him
pamoja na Yesu Mwokozi wetu na Bwana wetu, kuweza kuishi naye milele.
forevermore. But the Bible says
Lakini Biblia inasema
the dead in Christ.
kwamba waliokufa katika Kristo, hiyo inamaanisha kama
That means if the dead are going to be in Christ, they need to make a decision for Christ.
utakuwa unataka kuwa wa Kristo, lazima ufanye maamuzi kwa ajili ya Kristo.
What do you say? If you're going to be dead in Christ, you need to make a decision for Christ.
Kama unataka kuwa katika Kristo, lazima ufanye maamuzi kwa ajili ya Kristo, ili parapanda inapolia, wale walio katika Kristo watainuka kwanza.
So when the trumpet sounds, the dead in Christ can rise first. Why don't you stand to your feet as we sing the chorus of this song?
Kwa sababu gani? Usisimame, usisimame ili tuweze kuimba korasi hii pamoja.
When the roll
Majina yaitwapo.
is called up yonder, when the roll is called up yonder. I want to speak to you on Facebook.
Nataka kuzungumza na wewe ambao unafuatilia mtandaoni, nataka kuzungumza na wewe ambao unafuatilia YouTube.
I want to speak to you on YouTube. For you to be dead in Christ, you need to make a decision for Christ.
Kwa wewe kuwa mfu katika Kristo, unatakiwa ufanye maamuzi kwa ajili ya Kristo.
Don't wait too long.
Usisubiri sana, muda unakwisha.
Time is wrapping up. Make a decision for Christ
Fanya maamuzi kwa ajili ya Kristo
before it's too late.
kabla haujachelewa.
So the Bible can be true about you.
Kwa kuwa Biblia inaweza ikawa kweli juu yako kwamba parapanda ya Bwana itakapolia, wale waliokufa katika Kristo watainuliwa kwanza, na wewe unaweza kuwa sehemu ya wale ambao wanainuka kwanza.
For when the trumpet of the Lord shall sound, the dead in Christ shall rise first. And you can be part of those that rise first. You may be one of those that does not experience that, but you have lived according to God's will.
Unaweza kuwa kati ya wale ambao wamefariki lakini wameitikia wito wa Kristo.
But for you to be a part of that number,
Lakini kwa wewe kuwa sehemu ya hao, unatakiwa ufanye uamuzi kwa ajili ya Kristo
you have to make a decision for Christ before it's too late.
kabla hujachelewa.
Is called up yonder when the roll is called up yonder. I want to speak to the balcony on this left side.
Nataka kuzungumza kwa wale ambao wapo pembeni kidogo.
When the roll is called up yonder, because it will be called,
Majina yaitwapo, kwa sababu itakuwa imeisha.
will you be there?
Je, utakuwepo?
Will your name be written on that roll?
Jina lako litakuwa limeandikwa katika kitabu.
Will you be one of those who, if you happen to experience death, died in Christ?
Je, utakuwa kati ya wale ambao kama utafariki, utakuwa kati ya wale ambao wamekufa katika Kristo?
Will you be one of those if you did not experience death, but lived a life that was in Christ?
Je, utakuwa kama hautakufa?
Will your name be there when that roll is called up yonder?
Je, jina lako litakuwa kati ya wale ambao watanyakuliwa?
My appeal is simple tonight.
Wito wangu ni mwepesi jioni ya leo.
If you're going to be dead in Christ,
Kama unataka kuwa aliyefariki katika Kristo, itabidi ufanye uamuzi kwa ajili ya Kristo.
you will have to have already made a decision for Christ. Today is a day for you to make that decision.
Sasa leo ni siku kwa ajili ya wewe kufanya uamuzi huo.
Don't wait too late on this left side of the balcony.
Usisubiri, usisubiri sana.
Don't wait too late on this right side of the balcony.
Usisubiri sana, usisubiri ukachelewa.
Don't wait if you hear it on the sound of my voice and you're outside of this auditorium.
Usisubiri sana. Kama unasikia sauti yangu na upo nje, usisubiri mpaka ukachelewa.
Don't wait until it's too late. For when the trumpet of the Lord shall sound,
Kwa kuwa parapanda ya Bwana italia
and time shall be no more.
na muda hautakuwepo tena.
And we have seen the signs are being fulfilled.
Tumeona ishara zikitimizwa, zimekwisha timizwa.
They have been fulfilled. The trumpet of the Lord shall sound.
Parapanda ya Bwana italia, wala muda hautakuwepo tena.
Time shall be no more. The dead in Christ shall rise.
Wale waliokufa katika Kristo watainuliwa.
If you have not made a decision to be in Christ, today is the day.
Kama bado hujafanya uamuzi kuwa ndani ya Kristo, leo hii, leo ndo siku yenyewe.
When the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder. Oh, take it from the top, Sister Gail. But there's somebody in this room.
When the trumpet of the Lord shall sound, time shall be no more. And the morning
If you believe time is wrapping up, raise your hand.
Kama unaamini muda unaisha, nyosha mkono.
If you believe that time is wrapping up, just raise your hand.
Kama unaamini muda unakwisha, nyosha mkono.
when the saints of earth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there.
Oh, sing it out with a mighty voice.
Endelea kuimba, endelea kuimba kwa sauti nzuri kabisa.
Oh, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder. Oh, we praise the name of the living God. Put your hands together.
Tunalitukuza jina la Bwana wetu Mungu.
She wants her name to be written there when the roll is called up yonder.
Mpiga makofi. Anataka jina lake liandikwe pale majina yaitwapo.
I'm holding this appeal open a while longer.
Ninaacha wito huu uwepo kwa muda kidogo, sio kwa ajili yangu wala sio kwa ajili yangu, lakini kuna mtu anatakiwa afanye uamuzi jioni ya leo.
Not for me. Not for me. But someone who needs to make a decision tonight. Someone who wants to say that if I should experience death, I want to be one of those
Mtu ambaye anataka kusema kwamba kama nitakufa, nataka kuwa kati ya wale ambao wamefariki katika Kristo.
who have died in Christ. And even if I don't experience death,
Na hata kama sitafariki, nataka kuwa kati ya wale ambao
I want to be one of those that remain that was in Christ.
wanabaki na watakuwa katika Kristo.
I'm not holding this open just for me.
Mimi siachi wito huu tu kwa ajili yangu mimi,
The signal in front of me says, Pastor, the time's up.
lakini ishara mbele yangu inasema, mchungaji, muda umeisha.
But that's a signal.
Lakini hii ni ishara.
God has not said yet that the time's up.
Mungu bado hajasema kwamba muda umeisha.
And I'm leaving this open for that one other person
Na mimi bado naacha wito huu kwa ajili ya mtu mwingine mmoja
who wants to say tonight,
ambaye anataka kusema jioni ya leo
that one other person who wants to say tonight,
kwamba mtu mmoja anataka kusema jioni ya leo
that when the roll is called up yonder,
kwamba majina yaitwapo
I'll be there.
nitakuwepo pale.
Is that person you?
Je, mtu huyo ni wewe?
When the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder. Leaving it just a while longer. We praise the name of the living God.
Nataka kuacha kwa muda mfupi tu. Naomba kwa jina la Bwana wetu Mungu,
Oh, come.
tafadhali karibu.
We praise the name of the living God.
Tunalitukuza jina la Mungu aishie.
I'm not leaving this open for me.
Mimi siachi wito huu tu kwa ajili yangu.
I'm leaving it open for that person
Nafanya hivi kwa mtu fulani ambaye anataka kuwa pale ambapo Jesus
who wants to be there when Jesus comes.
Is that person you
Yesu atakapokuwa anakuja. Je, mtu huyo ni wewe?
on this side of the auditorium?
Wakati huu sehemu hii ya chumba hiki, je, mtu huyo ni wewe katika upande huu wa chumba hiki?
Is that person you on this side of the auditorium? Is that person you
Je, mtu huyo ni wewe?
on Facebook, on YouTube, at a downlink center?
Facebook, YouTube na katika vituo vyetu vya kupokea matangazo.
The QR code is at the bottom of the screen. Click on that code and let us know your interest.
QR code ipo kwenye screen.
We will find you.
Scan hiyo QR code.
We'll reach out to you and help you to go all the way with Jesus Christ.
Tunataka kujua unatamani nini.
So when the roll is called up yonder,
Tutaona namna ya kuweza kufikia ili majina yaitwapo
you'll be there.
ili uweze kuwepo.
Is that person you who is just walking by the outside of this auditorium and you've heard something?
Je, mtu huyo ni wewe ambaye unatembea tu nje ya sehemu hii na unasikia kitu fulani, umesikia, umeona kitu fulani ambacho hujawahi kukiona ghafla, umesikia kitu fulani ambacho haujawahi kukiona na unataka kujua kwamba majina itwapo, je, nitakuwepo?
You've seen something that you've never seen before. You've heard something you've never seen before. And you want to know that when the roll is called up yonder, you want to be there. Is that also you? We're waiting for you in the space.
Kama ni wewe, tunakusubiri hapa.
When the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, oh, when the roll is called up yonder, when the road is called up yonder, I'll be there. One more time, Sister Gail. Oh, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder.
Wakati mwingine tena
I'm speaking in English,
ninazungumza kwa Kiingereza,
but even in this moment you are hearing in Yoruba.
lakini hata kwa wakati huu unasikiliza kwa Yoruba.
I'm speaking in English, but even in this moment you might be hearing in Swahili.
Ninazungumza kwa Kiingereza, lakini hata wakati huu inawezekana unasikiliza kwa Kiswahili.
I'm speaking in even in this moment you might be hearing in Igbo.
Ninazungumza wakati huu, inawezekana unasikiliza kwa Kigibo.
I'm speaking and in this moment, whatever language you speak, you are hearing that
Ninazungumza wakati huu, lugha yako yoyote ile, inawezekana unasikiliza na nataka nilete badiliko.
I need to make a change. I need to leave the life of my past, and I need to accept Jesus Christ as my personal Savior.
Nataka niishi, niache maisha yangu ya nyuma, nataka nimkubali Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wangu, ili majina yaitwapo niweze kuwepo.
So when the roll is called up yonder, I'll be there. That I'll be one of those that are dead in Christ and will rise first.
Nataka niwe kati ya wale kama wamefariki kwa Kristo niweze kuinuka kwanza.
I'll be one of those that if I don't experience death, I'll be one of those that remain, but I remain in Christ.
Kama sitafariki niwe kati ya wale ambao watanyakuliwa.
Whatever language you speak, whatever it is that you're hearing now, it's not me, it's the Spirit of God speaking to you.
Lugha yote ambayo unaizungumza, chochote kile ambacho unakielewa kutoka hapa,
Oh, put your hands together for this young man as he comes.
piga makofi kwa ajili ya kijana huyu anapokuja.
Oh, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll. We have in the pool tonight some persons who have decided
Katika kisima cha ubatizo tuna watu ambao wameamua kwamba majina yaitwapo watakuwepo hapo.
that when the roll is called up yonder, they're going to be there. We have persons who have, oh, put your hands together.
Kuna watu ambao, mpiga makofi pia kwa ajili, tunatukuza jina la Bwana aishie.
Oh, we praise the name of the living God. We have some persons in the pool
Tuna watu katika kisima cha ubatizo ambao wameamua kwamba watafariki.
who have decided that if they should experience death,
Kama watafariki, wanataka kuwa kati ya wale ambao wanakufa katika Kristo.
they want to be one of those that died in Christ. And if they don't experience death, they want to be one of those, if they happen to remain, they will also have lived in Christ
Na kama hawatafariki, na kama watakuwepo wakiwa hai Yesu akaja, waweze kunyakuliwa na kunyakuliwa hewani.
and be caught up to meet them in the air. My brother and my sister,
Ndugu na dada,
Because you believe in Jesus Christ.
kwa sababu mnaamini kwa Yesu Kristo, kwa sababu mmeamini kwamba amelipia dhambi zenu zote, kwa sababu mnaamini kwamba Yesu aliinuka na ameenda mbinguni na anarudi tena, kwa sababu mnaamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yenu.
Because you believe he has paid the penalty for your sin. Because you believe that Jesus rose and he went back to heaven and is coming again. Because you believe that Jesus is your personal savior from sin. We now baptize you in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit.
Na sasa tunawabatiza katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu.
And the people of God say, amen.
Watu wa Mungu waseme amina.
When the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder. Oh, take it to the top, Sister Gail.
Mpeleka juu kidogo dada Gail,
When the trumpet of the Lord shall sound, time shall be no more.
And time is wrapping up. We see the signs.
And the morning brings eternal brightness.
We see the wars and the rumors of wars. We see the sicknesses.
When the saints of earth shall gather over on the other shore,
We see the pestilences. We see the earthquakes. We see all the signs. Some have been fulfilled and some are being fulfilled right now. We see the signs.
I'll be there when
But Jesus is coming again. When the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder.
yonder
Because you've accepted Jesus as your personal Savior from sin and believe that he's coming back again to take you home to live with him forevermore.
kwa sababu mmemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu kutoka dhambini na kuamini kwamba anarudi tena kuwachukua nyumbani kuishi naye milele.
We now baptize you in the name of the Father, in the name of the Son, and the name of the Holy Spirit.
Na sasa tunawabatiza katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu.
And the people of God say,
Watu wa Mungu waseme amina.
and the roll is called,
oh, when the roll is called. I want to say to you, to someone here tonight,
Nataka kusema kwenu kwa mtu mmoja jioni ya leo,
baptism is not just something for you to watch.
ubatizo sio tu kitu kwa wewe kutazama, ni kitu ambacho unapaswa kukifanya.
It's something for you to do. It's a decision for you to make.
Ni uamuzi ambao unapaswa kuufanya.
It's a public stand that you need to make.
Ni udhihirisho wa wazi kabisa, sio tu kitu cha kuangalia, lakini ni uamuzi wa kufanya kuwa upande wa Yesu ili majina yaitwapo uwepo.
Not just something to watch, but a decision to make to be on the side of Christ. So when the roll is called up yonder, you'll be there.
is called up yonder,
Oh, when the roll
Majina yaitwapo,
is called up yonder.
is called up yonder.
majina yaitwapo.
Oh, when the roll is called up yonder. When the roll. My sister and my young one, because you believe Jesus Christ has died for your sin,
Dada yangu, mdogo wangu, kwa sababu umemwamini Yesu Kristo kwamba amekufa kwa ajili ya dhambi zako, na kwa sababu unaamini kwamba Yesu na Yesu pekee ndiyo Bwana Mwokozi wako, na umeamua kumfuata mpaka katika kaburi la ubatizo, na sasa tunakubatiza kupitia jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu.
and because you believe Jesus Christ and Jesus Christ alone is your personal Savior, and you've decided to follow him all the way to the watery grave of baptism, we now baptize you in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. The people of God said amen.
Watu wa Mungu waseme amina.
Is called up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll. We're going to leave this appeal open just a little while longer.
Tutaendelea kuacha wito huu
As I told you, it's not for me.
kama ambavyo niliwaambia, wala si kwa ajili yangu.
I have made my decision for Jesus Christ.
Nimefanya uamuzi wangu kwa ajili ya Yesu Kristo.
It's not for me to feel good that somebody comes down here.
Si kwa ajili yangu mimi nijisikie vizuri kwamba mtu anakuja hapa.
No.
Hapana.
This is for you.
Hii ni kwa ajili yako.
If you really believe that Jesus is coming again, and you really want Have your name on that roll and the roll is called up yonder, you've got to make a decision.
Kama kweli unaamini Yesu anakuja tena Na kweli unataka kuwa na jina lako katika kitabu kile, lazima ufanye maamuzi kwa ajili ya Kristo.
It's as simple as that.
Ni rahisi kama hivyo tu.
Jesus has already paid the price for your salvation.
Yesu tayari amelipa gharama ya dhambi zako kwa ajili ya wokovu wako.
He's already paid the price for your salvation.
Tayari amelipa gharama kwa ajili ya wokovu wako.
And salvation comes to you as a free gift
Na wokovu unakuja kwako kama kitu cha bure, kama tu utaamini.
if only you believe. If you really want your name to be there, if you want to be one of those who died in Christ, or one of those who would remain in Christ, you've got to make a decision for Christ.
Kama unataka jina lako liwepo pale, kama unataka kuwa kati ya wale watakaofariki katika Kristo, kama unataka kuwa kati ya wale watakaobaki katika Kristo, lazima ufanye uamuzi kwa ajili ya Kristo.
The prayer band is praying even right now during the course of this appeal, because somebody may be struggling in their seat.
Bendi ya ombi bado ipo. Inawezekana mtu mmoja anapambana sehemu fulani, inawezekana mtu mmoja anapambana sehemu fulani, inawezekana kuna mtu anapambana mtandaoni, inawezekana kuna mtu anapambana kufanya maamuzi jioni ya leo.
Somebody may be struggling in the balcony. Somebody may be struggling online, but somebody makes to make a decision tonight before it's eternally too late. Is that person you?
Je, mtu huyo ni wewe?
Because you believe Jesus,
Kwa sababu umemwamini Yesu, kwa sababu umemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, kwa sababu unataka jina lako liwe katika kitabu kile,
because you've accepted him as your personal Savior, because you want your name to be on that roll when it's called up yonder. We now baptize you in the name of the Father,
sasa tunakubatiza katika jina la Baba, katika jina la Mwana na katika jina la Roho Mtakatifu.
in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. And the people of God say,
Watu wa Mungu waseme amina.
oh, sing it out lustily now.
Hemu imba sasa kwa mara ya mwisho.
Oh, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, yonder, when the roll is called up yonder, be there. In the pool right now we have two strong men.
Pale kisimani sasa hivi tuko na watu wawili.
Put your hands together for the decision that these two strong men have made.
Pigeni makofi kwa maamuzi ya watu hawa walioyafanya.
And they have said, we're not going home tonight until we get baptized.
Na wamesema kwamba hatuendi nyumbani jioni ya leo mpaka tubatizwe.
We want our names to be written on that roll when Jesus comes in a crown of glory.
Tunataka majina yetu yawe katika kile kitabu pale Yesu anapokuja.
So by the profession of your faith in Jesus Christ and your belief in his sacrifice on Calvary's cross, and that Jesus who died and rose and was resurrected and went back to heaven is coming back again, we now baptize you in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit.
Kwa sasa, kwa kukiri imani yenu na kuamini kwamba alikufa pale msalabani na Yesu Kristo alikufa na akainuka na akaenda tena mbinguni na anarudi tena. Na sasa tunawabatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
And the people of God say amen.
Watu wa Mungu waseme amina.
Is called up yonder when the roll is called up yonder. When the roll is called up yonder. Is there yet one more?
Je, kuna mtu mwingine?
Is there yet one more?
Je, kuna mtu mwingine?
Is there yet one more who in this moment is hearing this in their own language?
Je, kuna mtu mwingine ambaye kwa wakati huu anasikiliza kwa lugha yake?
Oh, we praise the name of the living God.
Na kwa kweli tunamtukuza Mungu aishie.
Is there yet one more who is hearing this message in their own language?
Je, kuna mwingine ambaye anasikiliza sauti hii kwa lugha yake?
Is there yet one more?
Je, kuna mwingine?
Oh, put your hands together for Almighty God who sent his son Jesus to this earth.
Mpigeni makofi kwa Mungu wetu Mwenyezi ambaye alimtuma Bwana Yesu Kristo duniani hapa.
Is there yet one more?
Je, kuna mwingine?
Oh, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder. I said quite a bit ago that I was holding this open just a while longer.
Nilisema kwamba nilikuwa naacha wito huu uweze kuwepo.
That was a long time ago.
Huu ni muda mrefu tu umepita, lakini inawezekana
But maybe this appeal is being held open
wito huu bado unaendelea kwa ajili yako,
just for you. Just for you.
kwa ajili yako.
Maybe that tonight is your only night to have heard this gospel and believe this gospel and accept the saving gospel of Jesus Christ for yourself.
Labda jioni ya leo ni usiku wako pekee kusikia injili hii na kuiamini injili hii na kuiamini injili ya Yesu Kristo kwa ajili yako.
Maybe this appeal has been held open just a little while longer, just for you.
Labda wito huu upo mpaka sasa, labda kwa ajili yako.
Labda ni kwa ajili yako tu.
You may be online,
Unaweza kuwa unafuatilia mtandaoni, labda upo katika kituo cha kupokea matangazo kwenye Facebook au YouTube.
in a downlink center, on Facebook or on YouTube. Maybe this appeal has been held open just a while longer, not for somebody in this place,
Labda wito huu umeachwa sio tu kwa mtu hapa,
but for someone like you, right where you are.
lakini kwa mtu kama wewe ambapo popote pale upo.
If that person is you,
Kama mtu huyo ni wewe, usisubiri
don't wait until it's too late.
mpaka wakati huo maisha.
This is decision time.
Huu ndio muda.
Then when all is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder,
Let's sing it all together now.
Tuimbe pamoja sasa.
Oh, when the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Our gracious God,
Mungu wetu mwenye neema,
we thank you
tunakushukuru
for sending your Son, Jesus Christ.
kwa kumtuma mwanao Yesu Kristo.
We thank you for the penalty of sin
Tunakushukuru kwa kulipa dhambi zetu ambayo imelipwa kwa damu ya Yesu Kristo.
that has been paid by the blood of Jesus Christ. We thank you for your Son who lived,
Tunakushukuru kwa mwanao ambaye aliishi, akafa na akainuka tena, na kwa sababu ya kufufuka kwake kama ushindi dhidi ya mauti na kaburi.
died, and rose again, and because of his resurrection has victory over death and the grave. And because of Jesus Christ,
Na kwa sababu ya Yesu Kristo
we can have life, eternal life,
sisi tunaweza tukawa na maisha, uzima wa milele baada ya kufa hapa duniani.
after death in this world. Lord, we thank you for the decisions that have been made tonight.
Mungu, tunakushukuru kwa maamuzi ambayo yamefanywa usiku wa leo.
We thank you for those who have gone into the water grave of baptism with their public stand, knowing that when the roll is called up yonder,
Tunakushukuru kwa wale ambao wamebatizwa kama ushuhuda wa wazi, kujua kwamba majina yaitwapo wanataka kuwepo pale.
they want to be there. Seal the commitments that have been made tonight.
Tafadhali weka uamuzi wao huo, kuwa pamoja nao, waweze kuhisi uwepo wako, wabariki wanapotembea safari hii pamoja nawe, endelea kuwalinda.
Be with them. May they have a sense of your presence. Bless them as they walk this journey with you and keep them until you come. We pray in the name of your Son, Jesus Christ, that the people of God who have hope in you say amen.
Tunaomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, watu wa Mungu waseme, ambao wanatumaini ndani yako, seme amina.